Ndivyo hali ilivyokuwa leo katika mabunge mbalimbali ya kaunti humu nchini. Wawakilishi wadi walimiminika bungeni ili kusikiliza hotuba za magavana wao kuhusu mipango na mikakati ya kuboresha huduma kwa Wakenya. Katika kaunti ya Busia, gavana Daktari Paul Otuoma aliangazia pakubwa sekta ya afya, ukusanyaji ushuru pamoja na miundo msingi.
I shall be presenting to this assembly the policy on local revenue projections, ceilings and collections to maximize on our potential, because I firmly believe that the budget should not just be a political document, but an economic masterplan.
Swala la afya lilipewa kipaumbele katika kaunti ya Migori, huku gavana Ochillo Ayacko akiahidi kuwa hospitali zote za level 4 zitaimarishwa na kufikia kiwango cha level 5. Kwa upande wake, gavana wa Embu Cecily Mbarire amesisitiza haja ya wawakilishi wadi kuunga mkono miswada ambayo inalenga kuimarisha huduma za afya katika kaunti hiyo.
Our health facilities are in poor condition and not adequately equipped to serve our people. Our priority is to complete all these ongoing projects and operationalize them before embarking on new ones.
Gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro ametangaza mpango wa kufufua mradi wa Galana Kulalu ili kushughulikia swala la njaa kwa wakazi wa kaunti hiyo. Mung'aro amesema utawala wake utashirikiana na serikali ya kitaifa ili kufufua mradi huo pamoja na kuzindua kiwanda katika eneo hilo katika juhudi za kuhakikisha wakazi hawakosi chakula.
The county government will review the water drilling services with a view of expanding its service to enhance water provision in the county.
Busara Naman, K24 saa 1.